Ajili alinisamehe dhambi zangu. Mimi ni mkaaji wa Maraba tangu mwaka wa 82, na ninamshukuru Mungu sababu ni wengi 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 tulikuwa nao na hawako. Hata mimi sio kuwa mwema mbele za Mungu, bali ni huruma zake. Hapa tumekuja kwa ajili ya sherehe ya Aizo. Aizo.
Dakika 5 hivi to summarize chakula alafu tuende introduction. Sitakuwa sawa hivyo? Sasa DJ.
Mtoto wako. Hiyo ndio familia ya Beatrice.
Kwa mtu wangu nasema nimeintroduce, karibu. Aha, au ni the Bugwas. Mtu yangu Ngonyo ananifuata. Makofi kwake. Alafu first born son Louis, mu appreciate, asante. Aha, tuko hivyo the engineers, nataka nishukuru. So on our behalf, tuko na Lay, tuko na our lay Tabitha atanena on our behalf. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majina ni vile mmesikia, ni Lay Tabitha. Ameinua mkono. Tunashiriki kanisa ya St. Mark's ACK Huruma Eldoret, na fikiri kuna wachache tuliweza kukutana Eldoret mwaka jana tarehe 22, na hiyo siku ndo niliwekwa wakfu na bishop. Kwa hivyo nashiriki katika kanisa hilo nikiwa lay leader, na nashukuru Mungu kwa hiyo nafasi. Hii nafasi ambayo nilipata, nafikiri nilitoa kwa wazazi, vile tulilelewa kama Wakristo. Nilipoenda Eldoret sikurudi nyuma, nilimtumikia Mungu katika kanisa hilo. Mungu akaweza kunipea nyumba katika kanisa hilo na mpaka mahali nimefikia. Kwa hivyo yangu tu ni kushukuru Mungu kwa sababu hakuna maisha ingine mzuri kama kumjua Mungu na kumtumikia Mungu. Siku ya leo utakao ujiulize Wanjiku alikuwa aje akakuwa lay leader? Ni kwa sababu niliamua na nikaamua na sirudi nyuma. Kwa hivyo Mungu ni mwema kila wakati, na asanteni kwa kukuja. Mungu awabariki.
Na tuna furaha kuwa mahali hapa. Nashukuru kwa ajili ya hii jambo aidha heko kwa kila kitu na mbarikiwe wote.
Habari zenu? Jina ni Gitau, mimi nawasema karibuni, asanteni.
Asante, tuwape makofi.
And this one is the son my in-law here. Nashukuru Mungu kwa sababu tumefika na tumekuja kutoa tu pongezi kwa kijana wetu Aizo. Tunajua kwamba amepiga hatua. Baba Jimmy na Mama Jimmy, asanteni sana kwa hiyo hatua mmepiga. Sisi ni kumshukuru tu Mungu. Asanteni sana. Uncle.
Nawasalimu nyote kwa jina la Kristo. Hamjambo. Naitwa Gideon Njoroge na nataka tu kuleta tu salamu ya mzee Peter Mugo. Alisema nikifika nipeane salamu. Si mzipokee? Amen.
Mtemburas, but kumbe mimi ni Gatamukas. Sasa mimi naitwa Joseph Mtembura Gatamuka. Naitwa Joseph Mtembura Gatamuka. Gatamuka nitamuintroduce baadaye. Na kidogo nilikuwa nimetembea na cousins wangu. Naomba Mama Soni na Soni pia msimame.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Lucy Muthoni, mimi ni cousin ya Mtembura. Asante.
Yeah, asanteni. Kwa hivyo na pia vile nimesema Naitwa Joseph Mtembura.
Endelea vema. Haya mambo mnayoyafanya sisi tulikuwa tukiyafanya. Nataka kuambia kanisa la CPK, mimi ndio nilikuwa mwanjilishi kule pande za Bungoma tukiwa na Robinson na Reverend Sheuda, lakini tulifanya kazi mzuri. Nampenda huyu mtoto sababu anadumisha hilo jina. Hata siku moja nilimpa kadi fulani na hapo chini akasema, "This is my covenant which I shall keep between me and you and thy seed after thee. Every man child among you shall be circumcised." Huyo ni Mungu anasema, si sisi tunasema. So Isaac ni kutimiza, ametimiza ahadi za Mungu, sababu hilo ndio neno lililonenwa na Mungu kwa baba wetu Abraham. Sasa kile kimetuleta hapa, na nilifurahia sana kwa wahubiri wetu waliohubiri, walihubiri kumpa yeye mawaidha, na mawaidha yako hapa. Ngoja niwatolee. Habi abo basubira balina habi abo basubira balina habi abo basubira na Yesu mwene ababolela. Haleluya, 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 haleluya.
Hapa najua iko na watu wengi, lakini wengine hawajaalikwa, lakini mimi nikapata nafasi. Nashukuru Mungu kwa vile hii familia ni rafiki. Hata wakati mzee alikuwa rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu zaidi zaidi, na ni kama tena nilikuwa dereva wao. Wakiwa wanataka kwenda mahali, wananiambia, "Wagithire, tunataka kesho twende." Na tukienda, nikitaka kununua kitu, ananiambia, "Ah, we kaa tu hivyo." Kwanza ananicheka, ndio kwanza aanze kuniambia kenye tutakula. Bwana asifiwe. Nataka kuingia kwa, lakini kutahiri mzuri ni akili, sio mwili. Zaidi umekuwa mtoto wa kujua mema na mabaya na kuachana na watoto wale wengine wenye unaona hawaendi na njia mzuri. Ukitumwa na mama unakimbia, unajua wazazi wakiwa hawako, unajua hii nyumba inatakikana nifanye hivi na hivi, sio kiboko, hapana. Uwe kielelezo kia watoto wale wengine. Na mimi nataka nimuache, nipeo bahasha kwa vile iko mahali ingine nakimbia, na mbarikiwe sana na wote wamekuja. Asante.
Mume wangu wacha nimsimamishe aweze kuwasalamia. Salamia wageni.
Nawasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Karibuni Aizo, tunakupongeza. Mungu akuongoze, wewe ni kijana mzuri, ushikilie hapo hapo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nimefurahi na nimestuka ni kwa sababu sikuwa natarajia naweza ambiwa niongee jambo, lakini siwezi kosa jambo la kuambia Isaac.
Vile najua Isaac ni kwa sababu huwa anatembea kwetu, huwa tunasaidiana katika kila jambo, hata mambo ya nyumba huwa tunasaidiana, si kama vile zamani watu walikuwa wanasema vijana hawawezi fanya kazi za nyumba. Siku hizi tunasaidiana, ni kwa sababu unaweza enda mahali, unaweza enda university, unatakikana upike na hakuna mtu atakupikia, we mwenyewe ndio utafanya hizo kazi. Kwa hivyo nakuhimiza uendelee hivyo Isaac, na Mungu aweze kukubariki. Congratulations sana.
Gatamka Wainaina. Nataka kushukuru wazazi wangu sana kwa kuniandalia haya. Ya pili, nawashukuru nyote kwa kuja kwa hii sherehe yangu, na Mungu awabariki. Niko na verse ya kuwapa mnapoenda nyumbani. Joshua chapter 1 verse 9, it says, "Be strong and courageous in the Lord, for do not be dismayed. Do not do anything else, for he will be with you wherever you go." May God bless you and have a blessed day. Thank you.
Asante sana.
Hatuwezi waambia watoto wetu, lakini wakiwa kule wanafundishwa, na tunashukuru sana. Namwombea aendelee hivyo. Na tuna shukrani mingi kwa sababu si kawaida, ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Ni wengi wanaingia huko na hata wanakosa kurudi. Kuna wengi wanaingia huko ama wanatoka na magonjwa, lakini Mungu tunamshukuru sana kwa yeye kumfikisha hapo. Na ndio maana tunasema wacha turudishe shukrani, na vile tumeambiwa na Mungu tunamrudishia shukrani wakati wa raha, wakati wa shida na wakati wote. Na nashukuru sana ni wote kufika hapo. Mungu awabariki. Amen.
Very, very wonderful. Yeah. So kwa majina ni James Njehia. I'm the second cousin of Isaac. Yeah, and I would like to tell him some words. Mostly, I would like to advise him.
Ati tulikuwa tunakuwa na ile kukuwa na ile ujasiri ya kwamba sisi sio wachoyo, na tena hata pia kuwa na ile ujasiri ya kwamba msichana ametoka kwao, ameenda kule ambako anafanya nini? Anaenda kuanzisha nini? Kuanzisha boma yake. So kitambo tulikuwa tunakata keki kama wasichana peke yake, lakini katika hali hii ya siku hizi tunajipata ya kwamba wakati wenye hata mtu anafunga ndoa ama anafanya harusi, utampata ya kwamba mama ameshika kisu mbele na mume ameshika kisu nyuma. Dhihirisho ni kwamba huyu mama amekubali ya kwamba ataweza kumsaidia mume wake. So which means behind every successful woman, behind every successful man there is a woman. Aya, alafu sasa tunakuja kwa hawa vijana. Kijana yetu wakati anawaitia sherehe na kuweza kumrudishia Mungu shukrani, in most cases inakuanga imepakwa rangi ya brown. Na hii rangi ya brown inamaanisha nini? Nimekubali ya kwamba nimetoka katika ujana, nimeingia katika ujana mwingine, ya kwamba wazazi nitaweza kufanya nini? Kuwasaidia wazazi, nitaweza kuwatii kama hivyo vile padri amesema. Alafu pia mjomba, umenibariki na ukakubali nifanye nini? Niweze kuingia hiyo stage ingine. Ndio maana ya kufanya nini? Ya kukuwa na keki. Na tukiangalia hata hii keki tunaona ya kwamba imewekwa, mimi ni kijana wa boma. Lakini Isaac, sijakwambia ya kwamba ukiwa kijana wa boma ati unaweza sasa kukuwa mkubwa kwa baba yako ama kwa mama yako. Hapana. Si ni ukweli? Inamaanisha ya kwamba uko chini ya wazazi na inafaa bado uwatii. Alafu tukiangalia hata pamoja na shield na hii color ya brown, Mrs. Mwangi amesema ya kwamba Isaac ni mtu wa furaha. Tukiangalia color ya brown kwa wingi, mara nyingi huwa inapendeza na huwa inakuwa imekamilika kukuwa na ile utamaduni wetu wa kukuwa na furaha ya kuweza kutii nini? Utamaduni wetu. So kupitia hii keki, Isaac ameamua yeye ndiye atashika hiki kisu. Tukiangalia kitabu cha Psalms 24 inasema sisi na vitu vyote vilivyomo ndani yake, sisi ni mali ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ni sawa? Sawa. Cousins James, Brian, Louis, James, James squared. Na bado Kimani. Kimani ameenda. Kimani. Isaac, si umeona uko na serikali? Haya, kazi kwako. Kazi, mshike pamoja. Before that, tulisema nini? Hiyo ilikuwa test. Hiyo ilikuwa mtihani. Sawa. Isaac. Isaac, tuombe.
Let's bow down for a word of prayer. Almighty Father, come to this afternoon. Thank you for the gift of life that you gave unto us. Thank you for guiding us and protecting us since during the day. Thank you for providing for us our needs. Almighty Father, may you be with us, Lord Father. Bless our hands, Almighty Father, as we cut this cake, Lord Father. May you bless it, and as we eat it, may it be helpful to our body, Lord Father. Oh God, I pray for those who don't have, may you provide for them. For whatever we pray for, may the Holy Spirit intercede for it. Is in Jesus' name I pray and believe. Amen.
Sawa. Shikeni. Aizo mbele. Wengine nyuma.
Haya, kwa wakati huu tunampatia Aizo nafasi ya kwenda kumpatia mjomba wake keki, mjomba wake ambaye alimpa ruhusa ya kuweza kumaliza kuingia katika stage hii.
Kula. Anaenda kumrudishia mjomba yake shukrani, 'cause ni yeye ndiye alimpatia ruhusa na akambariki ili aweze kuingia katika hiyo stage. Makofi.
Wakati huu Aizo anaonyeshana ishara ya kuingia kwa group ya wenzake. Akimaliza ataweza kulisha wazazi wake and then Guka ndiye atafuata.
Anamlisha, anapenda wazazi wake. Twende. Makofi.
Pande gani? Wacha tuone uzito. Uzito inaanguka wapi? Makofi. Haya, kutoka hapo sasa Isaac ataweza kumlisha yule ambaye ametajwa baada ya. Makofi. Baada ya hapo, cousins wako wapi? Kimani, James, James Square, Louis, kuja. Mchukue. So uwanja imefunguliwa, wapeane watu keki sasa.
Mwokozi wa maisha yangu. Kwanza nataka kushukuru Isaac, Aizo, kwa sababu ya kutoka kwa ngazi ile alikuwa na kwenda kwa ngazi ingine. Mwenye ameingia hapa amempatia mawaidha, lakini nataka mimi nimwambie tu jambo moja tu, atangulize Mungu kwa kila jambo. Sawa sawa, tangulize Mungu kwa kila jambo. Basi nachukua nafasi hii kwa niaba ya familia kushukuru kila mmoja yenu, wale ambao wametoka Bungoma, wakina baba yetu, wale ambao wametoka sehemu mbalimbali kutoka Eldoret na pia hapa Maraba. Nataka nichukue nafasi ya kushukuru sana sana kwa sababu ya kukubali kukuja kushukuru Mungu kwa hii jambo ambao at least ni ya kifamilia. Na kuna mmoja ambaye alisema hatufanyi hivyo, lakini ni kweli. Kwa hivyo pia nashukuru familia ya Wainaina kwa sababu wameona ni vyema kutuita tuje tushukuru Mungu kwa sababu ya mambo mingi amewafanyia kama familia, na pia kutoa kijana hao kwa ngazi hii kwenda kwa ngazi nyingine. Kwa hivyo kuja kwenu hakika tumeshukuru na tumeona sio kawaida. Pia nashukuru kanisa la St. James ambaye at least walitutangulia hapa na kutuombea na kutupatia neno. Kama kuna mzee wa kanisa hapa, nafikiri ingekuwa kwa niaba ya familia, mpeleke shukurani zetu kwa sababu sio kawaida. In most cases, wakati wa Disemba wachungaji wanakuwa na kazi mingi, na kwa sababu waliona ni vyema aje akae na sisi na atuombee na atupatie neno, wapelekewe salamu hizo na shukurani zetu. Na nataka kusema kila mmoja wenu, hii siku, wacha Mungu awabariki na azidi kuonekania katika kila jambo. Sisi wale ambao tuko Eldoret tunatambua ya kwamba Wainaina na familia yake kumbe ako na marafiki, kwa sababu licha ya kwamba kuna occasion mingi ambazo zinafanyika Disemba, amepata ama familia imepata marafiki wengi ambao wamekuja kusimama nao. Mara mingi tukishiba huwa tunasahau hata wale ambao walikuwa jikoni. Pia tunawashukuru sana kwa sababu ya kutupikia chakula mzuri, na tunashukuru Mungu kwa sababu pengine tangu mlipoanza kupika kwanza asubuhi hakuna mtu ambaye amechomeka. Na pia wenye public
Asante sana ndugu Kibe, tumefika tamati. Tunawashukuru sana kwa utulivu wenu. Ningependa kwa heshima tusimame Ili tumkaribishe babu yetu Isaac Gatamga aweze kutufungia kwa maombi. Tusimame sote tunapopata maombi ama ombi la kufunga kikao chetu cha leo.
Hii kazi ya Mungu huwa nzuri sana. Sasa ningetaka tufunge na Mungu mwenyewe hapa atuonyeshe anatuambia nini, ndio tuombe. First Peter verse 5 inasema nini? Likewise, ye younger, submit yourselves unto the elders. Yea, all of you, be subject one to another, and be clothed with humility. For God resists the proud and gives grace to the humble. Humble yourselves, therefore, under the mighty hand exalts, he may exalt you in the due time. Na tuombe. Mtakatifu wa takatifu, hakika tumefika tamasha ya hili jambo, na hili jambo si sisi bali ni wewe Mungu ambaye ulishughulikia na likafika jinsi ya wakati tulivyo hapa. Na kwa sababu unasema wewe ni Mungu wa wakati na ujira, hakika huu wakati umefika, na tangu tulipoanza, hakika Mungu wetu tumekuona. Tumeona furaha umeweka kwa kila mmoja wetu. Hili jambo ni la kukushukuru na la kukuinua na la kukuhimidi, ni kwa sababu unastahili. Ningesema Mungu wetu uzidi kuwa na kila mmoja wetu. Ni kwa sababu wewe wasema ya kwamba katika neno lako utakuwa adui wa adui zetu na utakuwa mtesi wa watesi wetu. Hili jambo twalifurahia. Na tena Mungu ukasema umeapa ya kwamba hautatuacha wala hautatupungukia toka sasa na hata milele. Tena Mungu asema ya kwamba tutokapo na turudipo utakuwa ukiandamana nasi. Ni wakati mwingine umefika tuachane. Mungu nakuomba tuachane kimwili, bali roho ziwe zimeshikamanishwa na uwepo wako. Jina lako lipate kuinuliwa. Hata na wana wetu, Mungu wetu, hata na wale wengine wasio katika hiki kikao, Mungu wetu tunakuomba utulipapo Mungu wetu katika maombi yetu, Mungu wetu, hata nao ukawalipa. Mungu tunakushukuru ni kwa sababu wewe ni mwema na zaidi fadhili zako ni za milele. Jina lako liinuliwe. Tunasema ni asante hata kwa hao wazazi jinsi wametukaribisha. Kila mmoja wetu hapa amekula na amekunywa. Twasema mahali hivyo vyote vimetoka, Mungu kavirudisha zingine mara 100. Ni kwa sababu wewe ndio mwenye kubariki. Ulisema atakaye kubariki utambariki, na atakaye kulaani utamlaani. Hawa wote Mungu wetu wamekuja hapa ili wapate kuwabariki. Hakika uwe pamoja nao, na hata nasi tunasema nao wapate kubarikiwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata na kuamini. The grace of Lord Jesus Christ and love God.